Tafakari, chukua hatua.
Tunazipata kule Mkola, mojawapo tuna madawati hafifu tunasimama. Tazama wengine tumefanya mtihani huku tumesimama. Mbili, kuna vitisho ambavyo tunapata huko njiani, wavuta bangi wanatutishia kwamba habari za kubakwa. Tatu, walimu hafifu, masomo ya sayansi hatupati.
Kufuatana na harakati za wazazi au za wananchi wa pale Matundasi,
Orodhesha vigezo vyote vinavyotakiwa.
Pamoja na halmashauri au na wilaya yote, hatua iliyofikia ni zimejengwa maabara mbili pale.
Tumeshatembelea pale Makongorosi, kwa kweli hali sio salama kama ambavyo tunaiona. Wanafunzi wamekuwa ni wengi kiasi kwamba hawatoshelezi kupata huduma zote pale.
Jengo la utawala tayari, imebakia tu maabara kidogo tu. Kwa hiyo tulikuwa naomba tuendelee pale. Wakati inaendelea kurekebishwa, kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuendelee pale.
Lakini shule ili isimame, majengo yaweze kusimama, hakuna namna ya mwananchi kukwepa kuchangia. Hili mlione, mnamtambue kwamba wazazi wenu wanawakwamisha kwa sababu wao wanasema kwamba serikali itajenga vyumba vya madarasa.
Sisi tulikuwa tunaomba tufungulie shule yetu. Tumechoka kule Mkola mama. Hata mwenyewe mkopo ungeona tunateseka kule shuleni. Tunaomba tufungulie shule yetu. Tulienda jana tulikuta shule iko tayari kabisa.
Sasa ni lazima viongozi msimame na mwambie ukweli wananchi kwamba kuchangia maendeleo ni lazima, ni jukumu la wananchi, sio jukumu la mdau wala sio jukumu la serikali peke yake.
Kwa sisi tulivyoviona jana tumeona kabisa shule iko tayari. Tuko naomba tufunguliwe shule yetu.
Okay, haya. Ni lazima wanafunzi wote kwenda kuendelea kusoma kwa muda kule Makongorosi. Na niseme kwa mzazi ambaye ataendelea kumweka mtoto nyumbani asimpeleke shule, sheria kali zitachukuliwa dhidi yake kwa sababu atakamatwa. Tutamkamata. Kwa nini mtoto yuko nyumbani wakati shule ya kusoma kwa kipindi hiki serikali imeshaelekeza?
Tafakari, chukua hatua.